Nikwambie kitu. Before I proceed, make sure you like this video, you subscribe this YouTube channel, you like, comment, subscribe. Unajua hii dunia unaweza fanya kila kitu. Kila kitu unaweza fanyia watu mabaya, unyanyase watu, ufanye kila kitu penye unataka kwa sababu uko, you are in power. But let me tell you something. Unajua mdomo ya watu wale wana watch Sina Dave hapa. Mdomo ya watu ni silaha mbaya sana wakikuongelelea vibaya. Wewe mali uko Officer Charles, Gaidi Charles, najua ulituma watu, najua ulikuwa kwa hiyo nini, ulienda kwa mganga, mganga akakwambia mahali nyumba ya Freddy iko. Mganga ndiye alikwambia, I know that very well. Najua ulikuwa na wale vijana wawili walikuwa na Ibra, mkadhani Fred ako hapo. Mungu halali, Mungu akasaidia Fred. Do you think Sina Dave and Fred will die the way you people think? They won't. They will not die. They will not die. Going through a lot of temptation doesn't mean someone will die. Mangapi Fred FDC amepitia? Mingapi Fred Dave amepitia? Hata hiyo bunduki mmeenda nayo mutairegesha. Mutairegesha. Wewe OCS, tulikuwa na wakubwa hii dunia. Tulikuwa na Idi Amin. Idi Amin mwenyewe, Idi Amin. Na alikimbia kwenda kujificha Saudi Arabia, huko ndiyo alikufa. Hata wewe mwenyewe unakufa. Utaenda kukimbia na utakufa. Saa hii naona mnachambua kila mtu ambaye anakuongelelea, unatumia watu wanakuja wanashikwa. Dare me. Dare me. Ndugu yangu, dare me. Try me. Mimi nakwambia, nimeshajua movement yenu yote. I'm so much intelligent than you. So umesema you are intelligent. I'm very intelligent than you. Oh, nani Charles Maliuko. Kifo yako iko kona. Mutakimbia na mutakimbia na mutakimbia. Unajua hakuna siku mtu wa content creator, mtu wa journalist ushindane na yeye. Huyo mtu atakuanika. Hata saa hii utashtuka ukiona hizo video. Tulikok bunduki, utakupiga Sina Dave. Utashtuka kuona hizo video. Mimi sina shida na wewe. Shida yangu ni uache na Sina Dave. Muache tu. Leave him alone. Yani just leave him alone. Achana this ya Fred kabisa. Leave these people alone. That's what I want from you. Sitaki mambo ingine. Who is this calling me? Ndugu yangu, hii dunia usibebe mtu vibaya. Power inaisha. Power hii kitu tunaita power hii inaisha. Lakini kitu nakwambia leo, lazima utakuja kuomba Dave msamaha. Lazima. Manake hata wewe utajiuliza, kwani huyu ni mtu kaila gani? Huyu mtu tunajaribu kumuwinda na windiki. Tunajaribu kumfanyia hii afanyiki. Kwani huyu ni mtu kaila gani? Utakuja kujiuliza wewe maswali kama hiyo. Lazima utakuja kujiuliza. You will regret asking that question. The same way to that guy who frustrated Riaga. Utajua Riaga ni nani? Unajua, wacha nikwambie. Kuna majina zingine ukisikia mtu anaitwa, be careful with that person. Wewe unasikia mtu anaitwa David, unamsumbua kwa nini? Unaenda kumuinda kwa nini? Hautaweza. Uenda kuinda mtu anaitwa Samson. Wewe umesikia mtu amepewa jina Samson, wewe unaenda kumuinda. Utamweza?
Msipata mtu ameitwa Elijah, wewe unaenda kumuwinda, utamweza? Ni mimi hapa Simeon, ukuje uniwinde. Na mimi ndio Mungu aliniambia hautakufa before uone Yesu, mtoto yangu. I'm the person yule Simeon, ukuje kuniwinde mtu kama aitwa yule Simeon. Mimi ndio nilirecognize na Jesus, sio Simeon Peter. Ukuje kuwinda mtu kama Simeon hapa utaniweza? So mimi nasema before you frustrate someone, you need to know whom you are frustrating. Hata I still wonder how did that woman manage to kidnap Senior Dave ile wakati. I'm still wondering. Mimi nakaa chini najiuliza sasa huyu Fred akipata transfer toke hapa. Si hao watu sasa watasumbua sana senior. Maanake sasa kila polisi ni muoga, kila polisi ni muoga. Nani atasaidia senior? Bye bye and let's meet to the next episode. Lakini ujue kifo yenu iko karibu.